Changamoto kubwa ambayo naiona kwamba hata taifa pia linachelewa kupata kipato ni mambo ya leseni. Leseni ni tatizo. Unapokwenda kuifuatilia leseni yako inaweza ikachukua hata zaidi ya siku 30. Alafu wakija huku mtaani utaambiwa unafungiwa duka. Sasa kwa nini wasio wanatembea na zile leseni kabisa? Yaani akifika mtu hana leseni unamkatia leseni yake anaendelea na biashara. Hii ni tatizo kubwa. Hata taifa pia linachelewa kupata maendeleo.
Sasa bwana, tunajaribu kupata baadhi ya changamoto, tunajaribu kupata baadhi ya challenge ambazo wanakutana nazo wakina mama, lakini hamna faida yoyote au hamna ule uzuri wowote ambao kama wakina mama kuna sehemu hivi mnapata support. Hamna support yoyote mnaoipata wakina mama?
Wanawake wa kijijini mara nyingi hawapati support kwa sababu wengi wanafanya shughuli zile ndogo ndogo zaidi. Utakuta mwanamke anakwenda zake sokoni, analeta vitu vyake vya gengeni. Tunashindwa kupata support kwa sababu vitu vingi havitufikii kwa wakati. Hiyo ni tatizo. Kama vile nilivyosema, kuna vikundi vinaanzishwa, lakini wakina mama wanayepata ni wale wajanja wajanja wa mjini, lakini utasikia inatolewa mikopo kwa ajili ya kina mama wajasiriamali wadogo wadogo, kiukweli hawapati. Ndio maana maendeleo ya mama kina wa chini wanashindwa kuendelea.
Sasa na unawaambiaje wanawake ambao bado hawajaamka mpaka sasa hivi, ambao wapo nyumbani, let's say wapo wanategemea wazazi au wanategemea wanaume waende wakatafute, wakati wao wana uwezo wa kupambana na nafasi zinaonekana? Unawaambiaje wanamama, wanawake na kina dada ambao bado hawajaamka katika masuala haya ya kibiashara na uchumi kwa ujumla?
Kama kweli wapo kina mama ambao hawajaamka, labda ni wale walemavu ambao wanajua kabisa hawawezi kutoka kwenda kutafuta, lakini asilimia kubwa ya wanawake saa 11 huwezi kumkuta mwanamke yuko nyumbani, tayari ameshaamka. Mwingine anapika mandazi, mwingine anapika makande, mwingine anatengeneza bagia. Saa 10 wanawake wengi wameshaamka. Utakuta labda mtu hajaamka, ana matatizo, ni mlemavu, hawezi kufanya hivyo. Wale wanahitaji msaada mkubwa. Ndio maana asilimia ndogo wanayobaki nyumbani ni walemavu. Lakini kina mama wengi wameamka asubuhi saa 11, hata ukiifuatilia asubuhi saa 10 daladala zimeshawashwa hapo. Utakuta kina mama wamejaa, kila mtu ana shughuli zake. Lakini sasa serikali iangalie hawa walemavu waliokuwa wamebakia majumbani.
Asante sana mama.
Asante.
Shukrani sana.